Ibada ya siku ya maombi ya wanawake ulimwenguni kote. Tumezoea kuna siku za maombi kuna siku za wanawake duniani. Leo sisi ni siku ya wanawake kanisa ulimwenguni kote kwa ajili ya maombi, na tutaenda kumwomba Mungu na kueleza haja zetu mbele za Mungu. Na hivyo niwashukuru waimbaji wa kwaya ya Sayuni, Mungu awabariki sana kwa wimbo mliotuletea. Niwashukuru waimbaji wa kwaya ya vijana ya kanisa, Mungu awabariki sana pia. Lakini niwashukuru wanawake wote kwa kutuhudumia muda wa sadaka, Mungu awabariki sana. Mashemasi wetu mlipo, Mungu awabariki mno zaidi, na watu wote mlioambatana pamoja nao, Mungu awabariki sana pia. Mchungaji wa mtaa, Mungu akubariki sana. Karibu pia, tunafurahia uwepo wako tangu uwepo mahali hapa. Basi kabla sijaenda mbali, naomba kama kuna mama wachungaji miongoni mwetu wasimame. Mama wachungaji. Basi mama zangu, naomba msogee mbele. Naomba msogee mbele, mama wachungaji. Mama wachungaji, naomba hapa mbele. Na wake za wazee wa kanisa, naomba pia hapa kama wawili hivi. Naomba wake wawili wa wazee wa kanisa. Nimesema hapo mwanzo kwamba leo ni siku ya maombi ulimwenguni kote. Hivyo hao wamama wataenda kuomba kwa ajili ya mkutano wote katika mambo yafuatayo. Mama Jones, utaomba sifa na shukrani kwa Mungu. Yaani utashukuru tu, utaomba, yaani utashukuru sifa, utatoa sifa na shukrani kwa Mungu peke yake. Lakini wewe utasifu, yule atashukuru. Lakini mama mzee wa kanisa, mama mchungaji Kikiwa, utaomba toba kwa mambo yafuatayo. Utaomba toba kwa wanaume, utaomba toba kwa wanawake, utaomba toba kwa watoto na kwa vijana pia. Mama mchungaji Mwakasweswe, utaomba nguvu ya Roho Mtakatifu na maombi mahususi ambayo yanalenga kanisa ulimwenguni kote. Na hivyo tutaomba maombi mafupi mafupi. Basi mkutano wote tupige magoti wanapoenda kutuongoza wamama kwa maombi.
Tuombe. Haleluya, uhimidiwe Bwana na Mungu wetu. Tunalihimidi jina lako kwa kuturuhusu kuwepo katika ibada ya leo, kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu, amen.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa upendo wako na fadhili zako ambazo umeendelea kutukirimia wana na binti zako. Tunakushukuru Mungu kwa siku hii ya leo, siku ya wanawake ulimwenguni kote. Baba wa mbinguni, tunasema asante, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Mtakatifu wa mbinguni, tunakuja mbele zako nyakati hizi tukija kwa kusudi la kuomba msamaha kwa ajili ya siku ya leo ambapo tunaenda kwenye huduma yako kuu kwa ajili ya siku ya leo ya wanawake. Baba wa mbinguni, tunaomba uweze kuwasamehe wanawake wote walioko katika kanisa hili. Baba, uweze kuwabariki ukianzia kwa watoto, mabinti na hata wamama pia. Lakini pia kuna wababa, uweze kuwasamehe wote, vijana wasamehe na vijana wadogo pia wakiume uweze kuwasamehe. Baba wa mbinguni, tunashukuru kwa sababu umesikia maombi yetu na msamaha wetu, kwa jina la Yesu, amina.
Baba na Mungu wetu uliye juu mbinguni, jina lako takatifu na litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa wema wako na upendo wako. Asante kutuwezesha kuja chini ya dari ya nyumba yako kuliitia jina lako sisi tusiofaa. Tunaomba katika asubuhi ya leo, mchana wa leo, Uweze kutusaidia. Tumeona udhaifu wetu na unyonge wetu, kwamba peke yetu hatuwezi. Hata tukijitahidi kufanya utakatifu tunashindwa Bwana kuishinda dhambi. Tunaomba Roho wako Mtakatifu ajazwe, kila mmoja wetu ajazwe na Roho Mtakatifu ili tuweze kushinda dhambi. Peke yetu hatutaweza, tusaidie, maana wewe ulitushindia, na tunajua kwamba Roho wako akikaa ndani yetu tutashinda. Tunatamani siku moja kukuona, tunatamani ujapo, tusio watu wa kukukimbia bali kukulaki Bwana. Tunaomba tupatie Roho wako ili atuongoze katika kila jambo ili tuweze kupata ushindi. Bariki ibada ya leo, tunaomba yote katika jina lako Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mungu awabariki sana. Na hivyo tumeanza kwa ombi. Nimekwisha kutambulishwa, naitwa Esther Mashala. Leo tutaenda kuangalia somo katika kitabu cha Marko 5. Ile sura yote tutaiangalia, japo hatutaanza mwanzo, tutaanzia mistari ya chini kidogo. Tutaacha kisa kimoja tu, maana ile sura ina visa vitatu, na hivyo tutaanza na kisa cha pili na kisa cha tatu, kile kisa cha kwanza tutakiacha. Ukifungua Marko 5 utakutana na kisa cha kwanza ambacho kinamweleza Yesu ametoka kwenye kazi zake, anavuka ng'ambo, anaenda ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, anakutana na yule mtu mwenye pepo, na hivyo baada ya kumtoa pepo walimfukuza, na hivyo ila anarudi ng'ambo, anakutana na mtu mmoja anaitwa Yairo. Yule mtu ndiyo tutakayeanza kumwangalia siku ya leo. Kwanza naamini wote tu kuna wazazi ndani, kuna wale ambao tuna wazazi, kuna wale ambao tuliwahi kuwa na wazazi pia. Kwa hiyo naweza nikakuuliza hivi, kama mzazi au kama ambaye uliwahi kuishi na mzazi, uliwahi kushuhudia kipindi ambacho labda familia imeuguliwa na mtoto nyumbani, mzazi wako alikuwa na hali gani? Au wewe mzazi mwenyewe ulikuwa na hali gani? Bila shaka majibu tunayo. Mimi binafsi nina uzoefu kidogo ambao ninaweza nikashare na nyie. Niliwahi kuuguliwa na mdogo wangu, ambaye mdogo wangu aliugua, haukuwa ugonjwa kwamba ni labda ni wa aina gani, ila aliugua na nilipata nafasi ya kukaa naye karibu. Of course ilikuwa ni uzoefu wa ajabu. Kipindi hicho nilikuwa ndo mchanga katika imani, yani ndo nimejiunga na imani tu. Kwa hiyo nilikuwa nakaa nikimtizama mdogo wangu jinsi anavyohangaika. Yaani ombi nililokuwa naliomba kila nikimwangalia anavyohangaika, namwambia Mungu, Mungu naomba huu ugonjwa alionao yeye uhamishie kwangu. Yaani sitaki ateseke. Yaani nilikuwa namuona anahangaika kwa namna ambayo nilikuwa sielewi. Lakini cha kushangaza hapa tunakuja kumuona mtu mmoja anaitwa Yairo. Siku moja ilitokea na yeye kama ambavyo ilitokea kwangu kwamba mtoto wake mpendwa alikuwa anaumwa. Tena Biblia inasema alikuwa anaumwa, alikuwa katika hali ya kufa, yaani anaelekea kufa. Mtoto anaumwa, yule baba anatoka, na nahisi kipindi anatoka aliona tu amwachie mama karibu, maana mama ndo anakaa karibu na watoto. Kwa hiyo akasema, mama wewe angalia, maana utaratibu wa madaktari wote ulikuwa umeshindikana na hakukuwa na msaada wa karibu wa daktari mwingine tena wa kuweza kumsaidia huyo mtoto. Na hivyo huyu baba aliona jambo moja tu ndio limesalia mbele yake, kumfuata Yesu. Kipindi anaenda kwa Yesu, kwanza alikuwa na haraka sana, yaani ana haraka mno, anaharakisha kana kwamba anataka amkute Yesu na kumshika mkono amburuze, amfikishe ili amponye mwanae, maana alikuwa anampenda sana, hataki afe. Lakini huyu baba anapofika, kwanza cha kwanza anakutana na umati mkubwa wanaomsongasonga Yesu. Hebu just fikiria, umeenda Mtoto wako ni mgonjwa, umembeba umempeleka hospitali kwa daktari, halafu unafika kwa daktari unakutana na watu wengi wamemsonga, wamemzunguka, hauna hata nafasi ya kupita. Halafu mwanao, yani ukimwangalia ni kama vile huelewi, joto linazidi kupanda, ni kama yani huelewi. Huyu baba hakujali umati ni mkubwa kiasi gani, alimsogelea Yesu akapiga magoti, akamwambia, mwanangu yu katika anaumwa, yu katika hali ya kufa, na hivyo twende umguse, naamini atapona. Kwa hiyo yeye alikuwa na imani kwa Yesu pekee kwamba nikimfuata Yesu na Yesu akimshika mkono mwanangu, naamini atapona. Na hivyo kuna wakati mwingine unaweza ukadhani kuna jambo linashindikana, lakini kwa kumfuata Yesu, japo alienda kwa mashaka huku akiwa na wasiwasi hivi kwamba Yesu anaweza akawahi akamwahi mwanangu, lakini iliwezekana. Labda nikuambie kuwa Yairo kipindi anaenda, alienda na haraka akihitaji jibu la upesi mno, lakini umati ulimsonga, na alipomwambia Yesu ni kana kwamba alikuwa anaonekana, lakini Yesu alizingatia moyoni mwake akaamua kwenda naye. Naomba nikwambie kwamba nasi kama Yairo siku ya leo tunapotaka kupokea majibu ya maombi yetu, kuna wakati utauacha umati, inabidi kabisa usizingatie umati na wote wanaokuzunguka, alafu jiweke mbele ya Yesu tena kwa unyenyekevu, upige magoti na umwambie Yesu haja ya moyo wako kwa utulivu, Yesu atakujibu. Jambo ambalo ninataka niwaambie sasa, ambalo lilizidi kuongeza wasiwasi na hofu ndani ya Yairo, kwamba kipindi anatoka na Yesu, yani hapo ameshapata tumaini, daktari sasa umeshamuita, ameamua kupuuza umati, anafuatana na wewe katika chumba ambacho mwanao umemweka. Sasa Yairo anatoka na Yesu, wanaelekea nyumbani ambako kamweka mtoto. Angalia, ni changamoto ndani ya changamoto. Anakutana na mwanamke anayetoka na damu kwa miaka 12. Nikasema kwamba hivi, fikiria wewe una mtoto wako yuko mahututi, anaelekea kufa, halafu katikati unaelekea na daktari katika chumba cha mwanao, daktari anashikwa shati na mtu anarudishwa kwamba kuna mtu huku anataka kufa, yaani anatakiwa tena atoe attention kwako, ahamishe kwa yule anayeongea naye. Yaani ninamuona Yairo ni kama vile anachanganyikiwa sasa. Nasema sasa sidhani tena kama kuna tumaini, sidhani. Lakini tunakutana na mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12. Hilo ukisoma kuanzia Marko 5:25 na 26 unaweza ukakutana na hicho kisa. Lakini kwa Yairo inaanzia Marko 5, usirudi nyuma, ngoja niende. Unaweza ukaisoma hiyo sura kwa muda wako ukiwa na muda wa kutulia. Mwanamke huyo anasemekana kwa miaka 12 alikuwa akitokwa na damu. Kipindi Yairo anafurahia na mwanaye miaka 12 ya furaha, huyu mwanamke aliteseka na msiba kuanzia mwaka wa kwanza. Ni kama kwamba Yairo yeye alipomzaa mtoto huyu anaanza maisha na kufurahia na mwanaye. Huyu mama ana msiba kuanzia pale mpaka siku alipokutana na Yesu, kwamba wamekutana wawili wenye changamoto. Walau huyu aliishi naye kwa furaha, changamoto ilikuja kwa siku moja, lakini huyu mama anakuja kukutana na Yesu tangu miaka 12 yeye anatokwa na damu. Labda unaweza ukaelewa ikiwa ulishawahi kushuhudia mtu akiteseka na ile hali. Labda kwa ile ya kawaida unaweza isiwe na maumivu sana, lakini kwa muda huo ule ulikuwa ni mkubwa sana. Na hivyo huyu mama Marko anatuelezea kwamba alikuwa ametoa mali zake zote kwa ajili ya matibabu, lakini hakupata hata ile nafuu. Bora Achana mbali na kupona, yani hata nafuu haikuonekana. Lakini ugonjwa huu mama ulimpelekea kupoteza mvuto katika jamii. Alipoteza mvuto kabisa, lakini pia maisha yake yalidorora siku kwa siku, siku kwa siku, siku kwa siku. Unaweza ukaelewa kama uliwahi kushuhudia mtu ambaye anapoteza damu, yani anapoteza damu kwa mfululizo. Unaweza ukaelewa. Unaweza ukaangalia tu kwamba unaweza ukaangalia hata ngozi yake inaweza ikaanza kubadilika rangi na mabadiliko katika mwili yanaweza akaanza kutokea. Lakini alipoteza mali zake zote kwa kugharimia lile tatizo, maana aliona pasipo kulimaliza asingeliweza kuishi kwa amani. Lakini pia alitengwa na jamii. Hebu fikiria huyu mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu, chochote ambacho alikikalia kiliitwa najisi. Chochote ambacho alilalia kiliitwa najisi. Kila kitu ambacho alikigusa kiliitwa najisi. Yaani hata kusogeleana na watu haikuwezekana. Sasa fikiria wewe sasa upo katika jamii, yaani ni wewe ambaye hakuna anayekusogelea hata kupiga stori na wewe, hamna. Halafu kila kitu ukikigusa, yaani hakuna anayeruhusiwa kugusa. Ukikaa hapa, yaani ni kwamba kama hii maiki ni angeishika, basi hakuna mtu ambaye angeruhusiwa kuishika. Fikiria ni uchungu kiasi gani huyu mama alikuwa anaupitia. Alikuwa anatamani angeshirikiana na wenzake katika mambo mbalimbali, lakini hakuweza kwa sababu alikuwa na changamoto ambayo ilikuwa inamtia unajisi. Na kwa kipindi hicho cha Wayahudi, mwanamke akiwa katika hali hiyo alikuwa haruhusiwi hata kuhudumu hekaluni, yaani hata chochote anachokigusa, kila kitu anachofanya. Kwa hiyo kama alikuwa najisi huyu mama kwa miaka 12, basi alipitia uchungu mkubwa sana. Hili linatufundisha nini katika maisha yetu leo? Kwamba kwa kumtizama huyu mwanamke kwa miaka yote ya kwamba alitokwa na damu na kwa kile kitendo kilimtia unajisi, nasi tunaweza kuelewa ya kuwa ni kwa jinsi gani dhambi inatutia unajisi katika maisha yetu. Dhambi inatutenga na Mungu. Dhambi inatutenga na watu. Fikiria labda wewe ni muuaji. Yaani automatic watu wote watakuogopa. Na kama wakijua wewe ni muuaji, hata ukiingia huko kanisa labda usijitambulishe kwa sababu hauna alama, ila ukijulikana wewe ni muuaji, utakapokaa wote watasogea pembeni, maana wanajua huyu anaweza akakiwasha muda wowote na mimi nipo karibu yake, nitakuwaje? Labda fikiria kama mwanamke Msamaria ambapo yeye alikuwa na dhambi ya uzinzi. Fikiria, walau naweza nikasema alikuwa rafiki wa wanaume, lakini vipi kuhusu jamii ya kike? Walikuwa hawamjali kwa sababu dhambi ilimtenga na wenzake. Hawakumuona kuwa wa thamani, maana mambo aliyokuwa akiyafanya hayakuwa yanapendeza jamii. Kwa hiyo dhambi inaweza ikatutenga na Mungu, na dhambi inatutenga na jamii yetu ambayo inatuzunguka. Lakini huyu mama tunaweza tukamwangalia katika mambo kadhaa. Kwanza, huyu mama alikubali, huenda alisikia kwamba kuna Yesu anaponya watu, na hivyo kwa sababu alisikia, kwa kuthubutu kule akasema kama kuna Yesu anaponya watu mahali fulani, akathubutu akasema nitakwenda nikajaribu na huko tena. Pengine alijisemea kinyonge kabisa kwamba hivi kweli mimi nimezunguka kwa waganga wote, mimi nimezunguka kwa madaktari wote, mimi nimetoa mali zangu zote, nilikuwa na utajiri mkubwa, lakini sijapona. Hivi huyo Yesu anaweza kweli kuniponya? Lakini akiwa anajiuliza hivyo, swali lingine likaja, hivi kweli mimi ninastahili kumgusa huyu Yesu?
Katika hali yangu hii ya unajisi nastahili kweli? Na hivyo huyu mama akathubutu, akasema nitakwenda nijaribu, nitakwenda nijaribu. Yaani hicho ndicho nilichofurahia niliposoma, nikasema nitakwenda nijaribu, labda nitapona. Kwa hiyo akiwa anaenda, akiwa amethubutu, imani yake kaielekeza, akasema mimi sitaenda kusimama mbele yake, lakini nitaenda kinyuma nyuma, nitagusa pindo lake. Na hivyo alijua kwa kugusa pindo basi ninaweza nikapona. Kwa hiyo kuthubutu. Labda na wewe nikwambie kwamba pengine unapitia changamoto kubwa, labda pengine unapitia ugonjwa mkubwa, labda pengine una changamoto ambayo unahisi kwamba kwa Yesu haiwezekani. Je, unaweza ukawa na changamoto kubwa kama ya Yairo, au inaweza ikawa ndogo, au inaweza ikawa kubwa kama yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu. Mimi ninakwambia kwamba kwanza hapo ulipo umekaa, Yesu yupo karibu yako. Hapo ulipo umekaa, Yesu yupo karibu yako. Na hivyo unachopaswa kufanya, hautamuona kwa macho, ila kwa imani utamuona. Na hivyo nyanyua imani yako, halafu mguse Yesu pembeni yako kwa lile ambalo linakusumbua. Huyu mama kaamua kuielekeza imani yake kwa Yesu. Na hivyo alipoamua tu kupokea yale kwamba kuna Yesu mahali, muujiza ukatokea. Muujiza ukatokea. Yule mama alipokuwa akienda akajisemea, nitamgusa tu pindo alafu nitapona. Na hivyo muujiza ule ulitokea. Alipogusa tu ile chemchemi ikakatika. Ukisoma katika Biblia Marko 5:29 mpaka 30 utakutana na hilo neno kwamba alipogusa tu chemchemi ile ikakatika, na huyo mama akaogopa, akatetemeka. Kwa nini aliogopa? Alikuwa na wasiwasi. Hivi sasa vipi akijua kwamba mimi ndo nimemgusa? Maana ameenda kwa nyuma nyuma kwa kujificha. Vipi akijua kwamba nimemgusa mimi mwanamke mchafu ambaye hata jamii hairuhusu nichangamane na watu? Na hivyo wakati muujiza unatokea, imani ya mwanamke ilituma ombi kwa Yesu. Halafu upendo wa Yesu ukarudisha majibu, mwanamke akapona. Na hivyo unapoangalia changamoto yako, usiconcentrate na ile changamoto. Usiangalie unapitia ugumu gani, ila mwangalie Yesu ambaye yuko tayari kukugusa. Mwangalie Yesu ambaye yuko tayari kwa upendo wake kukuponya na kukutoa katika hiyo changamoto. Na hivyo kipindi yule mwanamke anamgusa Yesu, Yesu akauliza swali, nani amenigusa? Unaweza tu kujiuliza kwa kawaida, kama ulishawahi kuwa kwenye msongamano wa watu, unajiuliza kugusana ni kawaida, lakini Yesu anauliza ni nani amenigusa? Cha kushangaza, swali hili hakuna aliyelielewa isipokuwa mwanamke yule aliyekuwa anatokwa na damu peke yake. Yule mwanamke ndiye alielewa kwa nini Yesu anauliza. Lakini wanafunzi na ule umati wote kwanza walianza kumshangaa Yesu, hivi anazungumza kitu gani? Mbona sisi tupo hapa tunamgusa wakati wote na watu wote hapa, kwa nini asiguswe? Hawakuelewa. Kumbe yule Yesu alikuwa anamaanisha kwamba umati wote, yule mwanamke pamoja na sisi, tuelewe kwamba ule mguso haukuwa wa kawaida. Yaani haukuwa kama wa umati, ulikuwa wa imani. Kwa imani yule mama alimfuata Yesu na alipomgusa, imani ndiyo iliyomgusa Yesu, na kwamba umati umemsonga, pengine hata alipenyeza tu mkono, labda mwili ulikuwa mbali na yeye, mkono tu, na kwa sababu labda vazi lilikuwa kubwa, alifanikiwa kufikia pindo. Hivi nahisi wote tunaelewa pindo, yaani ni mwisho, nahisi ni kwenye ncha ya nguo kabisa, yaani chini.
Kwa hiyo hicho tu aliona kinatosha kuleta mabadiliko kwenye maisha yake. Na hivyo huyu mwanamke kipindi anawaza itakuwaje sasa, maana nimeshajulikana. Cha kushangaza, Yesu hakumtizama mwanamke katika ule uchafu aliokuwa nao, au hakumtizama mwanamke kwa kuona kwamba kwa nini aniguse, lakini alimwangalia kwa huruma, akiangalia miaka 12 aliyoteseka na ugonjwa wake, akiangalia jinsi alivyohangaika katika maisha yake kutafuta uponyaji, lakini akiitizama pia imani ambayo amekuja nayo huyu mama kwa kugusa pindo, aliamini atapona. Na hivyo Yesu hakumwangalia huyu mama katika mtizamo wa umati. Na hapa sasa ndipo tunaona kwamba Yesu anaupuuza umati wote, anamsahau na Yairo, halafu anaelekeza imani yake kwa mwanamke, anaelekeza utulivu wake kwa huyu mwanamke, akihakikisha kwamba kama tu angelimuacha akaondoka kimya kimya kwa kugusa, halafu asiseme chochote, pengine angeliondoka na mibaraka nusu. Lakini Yesu akasema, binti yangu, imani yako imekuponya. Na hivyo umepitia changamoto gani? Na labda pengine yamekuja majuma ya uamsho, yamekuja maombi ya siku 10, ukaomba Mungu, ukaomba Mungu, ukaomba Mungu, na hatimaye ile changamoto ikaanza kutoweka. Ilipoanza kutoweka, ulianza kujificha, Yesu asikuone tena. Ilipoanza kutoweka, ukaanza kuogopa, hata kumshukuru Mungu haukukumbuka. Labda uliogopa hata kushuhudia mbele za watu kwamba hivi kwamba ndio watagundua kwamba mimi nilikuwaga mwizi, sasa hivi nimeacha. Mimi nilikuwaga na ugonjwa wa saratani, nimepona. Yaani unaogopa hata kushuhudia mbele za watu. Lakini huyu mama alipoitwa, alipotiwa faraja na Yesu na alipotambua kuwa ni Mwokozi, basi hakujificha. Japo kwa uoga na kutetemeka, alipita mbele akamweleza kweli yote. Na hivyo haupaswi kujificha. Yesu ni Mwokozi wetu na sote anatupenda sana. Sasa ninaomba niwarejeshe mahali hapa. Sisi ni Wakristo, lakini tuna changamoto moja. Huyu mwanamke yeye alikuwa na changamoto, na changamoto yake aliipeleka kwa Yesu na Mwokozi aliipokea. Lakini Yesu alipoipokea alitaka huyu mwanamke awe rafiki yake, awe familia moja naye, uzao wa Ibrahimu kiroho. Kwa hiyo akamkubali, akamkaribisha katika familia yake kama mmoja wa familia, na hivyo hakutengwa tena, wala watu hawakubagua tena. Na hivyo alikuwa pamoja na jamii yake. Bila shaka alifurahi sana kuchangamana na watu ambao alitengana nao kwa muda mrefu. Changamoto yetu sasa katika maisha yetu, tunaweza tukawa na Yesu. Katika maisha yetu tunaweza tukawa na Yesu. Na hata hapo ulipo nimekwambia upo karibu na Yesu. Lakini shida yetu ni moja. Tunapokuwa na Yesu tunaweza tukamsogelea, tukamgusa pia. Tukamgusa kabisa. Yaani tumemsogelea, tuko naye, tukamsogelea na tukamgusa pia. Lakini kwa nini hatupati mibaraka? Na wakati tupo na Yesu tunamsogelea na tunamgusa, kwa nini mibaraka haiji? Ni kwa sababu tunamgusa kwa mguso wa umati. Hebu sema kwa mguso wa umati. Yaani sisi wote hapa tumekuja kuabudu, na wote tumekuja kabisa kanisani, wote tunaenda wapi? Kanisani. Twende kwa Yesu, mimi na wewe, na njia anatuonya tuijue. Lakini cha kushangaza, tunafika kanisani, tulipokuja ndipo tunaporudi nyumbani. Kwa nini tunarudi nyumbani kama tulivyokuja?
Kwa sababu tulipokuja tulikuja kama umati, na tulipofika ndani ya kanisa tulikaa kama umati. Umati wanakaaje? Kwanza nikaangalie leo mama fulani kavaaje, cha kwanza. Cha pili, hivi mhubiri leo atakuwa ni nani? Hivi atakuwa labda somo litakuwaje? Yaani itakuwaje? Yaani kitu fulani kitakuwaje? Ngoja tu mimi nikashiriki chakula cha kanisani, hata hivyo sina hela leo, wanachuo sisi hao. Ngoja nikashiriki chakula cha kanisani. Kwa hiyo unapokuja kanisani hauji na nia ya kukutana na Yesu na kumgusa. Tena kwa ule mguso wa hakika, mguso wa mwanamke. Unakuja tu, mimi nitafika, nitaketi, nyimbo za Kristo zitaimbwa, somo litatolewa, na nikiulizwa Waadventista wa Sabato tuko vizuri. Yaani ukimuuliza mtu baada ya leo ilikuwaje? Nimebarikiwa. Muulize umebarikiwa katika lipi? Hamna. Kwa sababu gani? Aliketi mkao wa umati. Yesu kipindi anapita alimgusa. Na wakati mwingine tunamgusa kwa upesi. Acha niombe haraka haraka. Ulishawahi kuwepo pale nyumbani ambapo saa mbili tamthilia inaanza. Usiniulize binti yetu umejuaje? Mimi sijui, ila tu nahisi ni Roho wa Mungu amenifunulia hilo. Kwa hiyo wanasema saa 2 tamthilia inaanza. Kwa hiyo tunaanza sasa saa 1:30 mpaka saa 2 au saa 2 kamili ndio ibada za nyumbani zinaanza. Sasa kwa sababu saa 2 kamili tamthilia inaanza na saa 2 kamili ndio tumeelewana ibada za nyumbani zinaanza, tunaanza mguso sasa ambao tunamgusa Yesu kwa haraka. Sasa tufanye haraka haraka ili walau tutoe hata dakika 5 tu, basi dakika 5 zinatosha tumpe Yesu ili tuendelee na tamthilia isije ikatuacha. Bora hizo 5 zitupite. Kwa hiyo wewe Jumanne omba, kale katoto kadogo kanaomba, Baba tubariki kwa jina la Yesu, amina. Haya, wewe Jumanne omba, kanaomba. Nani toa somo. Tunaomba kwa haraka na upesi, hatupati muda mwingi wa kuketi na Yesu na kumgusa kwa mguso wa hakika. Basi bora huyu ambaye anatoa dakika 5, japo na wewe sikushauri utoe hizo 5, lakini unakutana na huyu mwenzetu ambaye yeye saa 2 tamthilia inaanza, anasema kwa sababu saa 2 inaanza, basi tusogeze mbele ibada. Yes, tusogeze mbele ibada. Kwa sababu tunasogeza mbele ibada, yani Yesu tunampa muda kwamba Yesu kaa kwanza hapa, tuangalie kwanza tamthilia, halafu ikiisha tutakuja. Mguso wa haraka. Haya, ninawahi kazini asubuhi, nimechelewa kuamka. Unamgusa Yesu kwa upesi na haraka, na ndio maana unafika kazini unakutana na changamoto, uelewi kwa nini ulipotoka nyumbani ulimgusa Yesu kwa mguso wa haraka. Yaani unakimbia, Yesu nisaidie, yaani unakimbia, unaogopa, unamuogopa bosi pale kazini kwamba hivi nikifika pale kazini nikichelewa yule bosi atanihoji na labda atanipa barua. Lakini kwa Yesu hauwazi, maana unahisi kama vile hana cha kukufanya. Kwa hiyo unamgusa kwa mguso wa haraka, tena kwa kukimbia. Lakini mwanamke huyu alipofika alitulia. Yeye alichokuwa anaogopa, ndio maana anaenda kwa kujificha, ni kwa sababu alikuwa anajua jamii ile kama wangemshuhudia katika ile hali kabla hajamgusa Yesu, pengine wangelimuua au wangelimfanya chochote kibaya. Lakini anamgusa Yesu kwa mguso wa utulivu. Lakini pia tunadai kuwa tuna imani ya kutufikisha mbinguni, lakini hata imani ya kutupeleka kanisani kila juma hatuna. Nimeshangaa sana kwamba eti tunajidai tuna imani ya kutufikisha mbinguni, kwamba mimi ninasema ninaenda Zayuni, lakini hata ile imani ya kunipeleka kanisani kila juma sina. Unakuta mtu upo unaamini naenda mbinguni, lakini tukikuangalia wakati mwingine kanisani unakuja kivivu, bora kivivu. Wakati mwingine unasema kwa sababu ya hili siendi kanisani leo, nitaenda juma lijalo. Kwa hiyo kama imani tu ya kukupeleka kanisani na kukuketisha kwa utulivu hauna, basi amini kwamba hata ya mbinguni pengine tia mashaka, naanza kujiuliza hivi kweli ninayo ya kwenda mbinguni kama ya kwenda kanisani sina. Wakati mwingine tunafika kanisani tunakaa ibada kuu hivi, sasa hivi tu angalia hivyo ulivyokaa, una majirani wamekuzunguka kila mahali na nyuma tumejaa, lakini ukija muda hapo baadaye utakuta viti vingi viko wazi. Kwa nini? Imani zetu ni ndogo, yaani tunaamini baada ya kuimeisha acha nikaendelee na mambo yangu, kwanza natakiwa nifanye kitu fulani, maana nisipofanya sitakula. Sijui nani kakwambia unaweza usile, kwa sababu Yesu anaweza akakulisha hata kama hautakuwa na kazi. Ni kwamba tuamini tu, lakini haitoshi kuwa kanisani, haitoshi tu kuwa karibu na uwepo wake, na pia haitoshi kujiita Wakristo peke yake. Mimi na wewe tunapaswa kumwamini Yesu. Mimi na wewe tunapaswa kumwamini Yesu, kwamba mimi na wewe tunapaswa kuwa na imani ya Yesu na sio kuamini juu ya Yesu. Maana watu wengi na Wakristo wengi siku hizi tuna imani juu ya Yesu, ila imani ya Yesu hatuna. Imani ya Yesu inaamini pale isipoona. Imani ya Yesu inastahimili katika mambo yote, lakini imani ya Yesu haiangalii katika vitu vya ulimwengu huu. Na hivyo tunapaswa kuanzia leo tuwe na imani ya Yesu. Tusiishie tu kusema amini Mkristo. Sawa, unaamini? Kujibu ndio ni rahisi, kwa sababu hakuna atakayejua kwamba unaamini, ila utakapoanza kuonyesha matendo ndipo tutakapoamini unaamini au hauamini. Lakini kama Waadventista tunajua kwamba wito wetu mkuu ni kupeleka ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu nikusaidie tu wewe ambaye haujui na au ambaye wewe ni mwanafunzi wa Biblia kama mimi, kwamba wito wa malaika watatu unapatikana Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka 12 hapo. Kwa hiyo ukiuangalia ule ujumbe wa malaika watatu ni mzuri sana, mzuri mno, na kwa sababu ni mzuri unaweza ukatupatia hatari moja kubwa sana ya kwamba tunaweza tukawa nao ndio na tukawa tayari kuupokea kabisa, lakini hatari ni kwamba tunaweza kupendezwa nao kama umati ambao ulipendezwa kumfuata tu Yesu. Yaani wenyewe walikuwa wanajisikia tu raha kumfuata Yesu, hata hawaoni haya, yaani wanapendezwa kumfuata Yesu, lakini hawakuwa na moyo wa kuchukua hatua. Tuseme hivi, huyu ni mtu wa aina gani? Tupate nini kutoka kwake? Kwa nini yupo? Na huenda walikuwa wanafuata tu kama desturi. Pengine yule mwanamke na yule mkuu wa sinagogi ndio waliomfunua Yesu kwamba ana uwezo, lakini umati ulikuwa hauelewi. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunaupeleka ujumbe wa malaika watatu, lakini tunaweza kukumbana na hatari kwamba tunaweza tukawa tunaupeleka kwa wengine wanaokolewa, wengine wanampokea Yesu, lakini hatari yetu tunabaki pale pale pasipo kuchukua hatua. Kwa hiyo tunawaambia watu mcheni Mungu na kumtukuza, ila sisi ni kama tunajitoa kwamba sisi tutaendelea kubaki hapa, alafu baadaye kidogo labda, lakini tunapaswa kuepuka hiyo hatari kwamba Mungu atusaidie Pale tunaposema mcheni Mungu na kumtukuza, yaani sisi kwanza tuende na kichwa na tuende na utukufu ule kweli kwamba tunaonekana tukimtukuza Mungu. Lakini pia tukumbuke kuwa kilichomfanya yule mwanamke apone sio kuwa karibu na Yesu. La, hata katika Biblia haikuandikwa mahali ambapo kwamba anasema kwamba yule mwanamke alikuwa karibu na Yesu. Ila kilichomfanya yule mwanamke apone ni kwamba imani yake iliwasiliana moja kwa moja na Yesu. Haijalishi mazingira unayoishi, haijalishi watu wanaokuzunguka, haijalishi kitu kinachokusonga, imani yako inaweza ikawasiliana na Mungu wakati wote. Kwa hiyo yule mwanamke hakuwa karibu na Yesu, ila imani yake iliwasiliana na Yesu. Na ndiyo maana Yesu kwa imani ya yule mwanamke alirudisha majibu na yule mwanamke akapona. Na hivyo kuna mtu anaweza akatoa uzuru kwamba mimi hapa nina kazi nyingi sana na kazi nyingi sana. Ni kweli una kazi nyingi, ndio kabisa, lakini imani yako inaweza kuwasiliana na Yesu huku ukiendelea na kazi. Yaani kazi zinaendelea, imani inawasiliana na Mwokozi, kwamba hapo hapo ulipo umeketi kuna jirani, usimwangalie jirani yako, maana huwezi kujua amekuja kwa kusudi gani kanisani. Usihangaike na aliye pembeni yako, usihangaike na huyu unayemfahamu kwamba hivi huyu unamfahamu, au usihangaike naye, maana haujui kusudi lililomleta kanisani. Huenda yeye hajaja kukutana na Yesu, huenda na yeye kaja tu kavutiwa, kanisa la Waadventista wa Sabato wanaimba vizuri, wako hivi, wana taratibu nzuri za ibada. Kwa hiyo yeye kilichomvutia tu ni vitu ambavyo ni vya kawaida, na hajaja na lengo la kumgusa Yesu. Kwa hiyo usimwangalie jirani yako, imani yako ielekeze kwa Yesu. Wasiliana na Yesu kwa imani, wala labda mpaka nimuone, umuone wapi? Labda mpaka nifanye nini? Imani yako ielekeze, iwasiliane na Yesu. Lakini kwa imani, imani ikiungamanishwa na Yesu, haijalishi wewe ni mtu wa aina gani, haijalishi wewe umekataliwa, haijalishi wewe umetengwa na jamii yako, haijalishi wewe ni mtu unayedharaulika sana, au haijalishi wewe ni mtu aina gani, imani ikijumlishwa na Yesu, hakika mabadiliko yanatokea. Na hivyo imani ikiunganishwa na Yesu, Mungu atajibu maombi yetu. Ni vile tu hatujaunganisha imani zetu na Yesu. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, na kwamba hauwezi ukamfikia Baba ila kwa yeye. Na hivyo ili tumfikie Baba inabidi tupite kwa Yesu. Na hivyo imani zetu tukizifungamanisha na Yesu, yaani ile tu tumeita Baba, tayari anasikia, maana njia iko wazi. Na hivyo imani zetu tukizifungamanisha na Yesu, majibu yetu yatajibiwa, maombi yetu yatajibiwa. Na labda nikwambie kwamba iwe ni kwa imani tu, isiyo kwa sababu ya umaarufu wetu, kwa sababu ya mali nyingi ulizo nazo, na labda si kwa sababu ya vyeo au elimu au chochote kile. Yule mama hakuwa na kitu kipindi hiki. Sasa anamwendea Yesu, hana kitu. Hata Yesu angeomba kama ambavyo labda watu fulani wanaombaga kule pesa kwamba nipe nikuponye, yule mama hakika pengine angelikata tamaa na kuamini atakufa na ugonjwa wake. Hakuwa na kitu wakati huu. Na hivyo kinachotufanya si mali tulizonazo, si elimu tulizonazo, si utajiri wala si vyeo, lakini inabidi tunyenyekee mbele za Mungu na tuache Mungu atende miujiza katika maisha yetu. Yule mwanamke alinyenyekea, akasema sina kitu tena, Sina, vyote nimeshapoteza, nimebaki na Mwokozi. Lakini na wewe usisubiri kupoteza kila kitu ndipo ujisalimishe kwa Mwokozi. Na hivyo unapaswa kujisalimisha mapema hata kabla hujapoteza kitu. Kwa hiyo usisubiri kupoteza kitu ndipo ujisalimishe kwa Yesu. Lakini ukweli ni kwamba inachukua muda kuamini kuwa vitu bora viko mbele yetu. Yule mwanamke alidumu na ule ugonjwa kwa muda mrefu. Kaishi na ugonjwa kwa miaka 12. Nilivyokuwa nikitafakari miaka 12, kama nikiichukua 12 nikatoa na umri wangu, sitasema, pengine inaweza ikawa nusu ya umri wangu. Kwa kama ikiwa nusu ya umri wangu, hebu just jiulize, mtoto amezaliwa anafikisha miaka 12, inaweza ikawa ni mateso makubwa aliyapitia. Sijui alikuwa amefikia katika hali gani, lakini inachukua muda. Pengine yule mwanamke alikata tamaa kabisa, akasema tena sitapona. Na sisi leo, fikiria jambo linalokusumbua. Inaweza isiwe ugonjwa, inaweza isiwe kufiwa kama Yairo, inaweza isiwe, maana tatizo lako si tatizo la mwingine, sio tatizo la mwingine. Kama ambavyo Yairo tatizo lake halikufanana na la mwanamke. Kwa hiyo inachukua muda katika tatizo lako kuamini kuwa zipo siku bora mbele zitatokea. Inachukua muda mrefu sana kuamini kwamba ipo siku Mungu atanivusha mahali hapa. Inachukua muda sana kuamini kwamba ugonjwa nilionao nitapona. Na inachukua muda mno. Inachukua muda. Hebu fikiria jamii wamekutenga labda kwa jambo fulani, au fikiria unapitia mateso ya kitu fulani. Inachukua muda. Hata wakija kukutia moyo wakati mwingine unaona kama vile hauelewi hivi. Yaani ni kama unataka kuambia hebu niwape hiki kiatu mkivae, labda mtaelewa. Lakini tunapaswa kuelewa kwamba zipo siku bora ambazo Mungu katuandalia, na ipo mibaraka ambayo katuandalia kwamba baada ya dhiki yote kuna faraja mbele yake, na baada ya mateso yote kuna pumziko, na baada ya mambo yote kuisha, machozi yatafutwa na kila aina ya maumivu yataondolewa, hayatakuwapo tena. Kwamba inaweza ikawa kwako ni leo kwamba unaweza ukaponywa kwa sababu imani yako umeamua kuiungamanisha na Yesu. Lakini ninakupendekezea usichelewe na wala usije ukasitasita kwamba hivi nani atanionaje. Inua imani yako, maana hakuna atakayejua unahitaji nini kwa Mungu. Ni wewe utaomba kimoyomoyo na Mungu wako kwa imani, uamini kwamba utapokea kile ambacho unakiomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Na hivyo wito wangu wakati huu na mchana wa leo ni kwamba ninataka nizungumze na mtu mmoja. Mimi nataka nizungumze na mtu mmoja tu ambaye yeye amekuja na nia tofauti na umati, ambaye yeye kaja na nia tofauti na wengine waliokaa pembeni yake. Na nataka nizungumze na mtu mmoja ambaye anataka imani yake aiungamanishe na Yesu. Nataka nizungumze na mtu ambaye amedhamiria kwamba katika ugonjwa huu sitaki tena kukaa, ambaye amedhamiria kwamba nimesemwa kwa muda mrefu kwamba mimi ni maskini, lakini nataka sasa nimwelekee Yesu. Hivi kweli nitaendelea kudumu kuwa maskini? Inawezekana. Na wakati yeye mali na nchi na vyote vinavyoijaza ni mali yake. Nataka nizungumze na mtu ambaye anapitia changamoto katika ndoa yake na haoni mwanga mbele. Yaani akiangalia ni kama vile yaliyopita jana ni afadhali, maana ya leo ni machungu.
Nataka nizungumze na mtu kama huyu ambaye katika ndoa yake anapitia changamoto. Lakini nataka niongee na kijana ambaye yeye kila akimfata binti au akitafuta kuwa na mahusiano na mtu fulani anakataliwa au wanamkwepa, wanamkataa. Nataka nizungumze na mtu kama huyo. Nataka nizungumze na mama ambaye na baba ambaye anatamani wanaye wampendeze Mungu, lakini kila anapojaribu kuwafundisha na kuwaelekeza katika njia ambazo zinafaa kwenda, watoto wanakiuka na kuelekea njia nyingine. Nataka nizungumze na mtu kama huyo kwamba sijui unapitia changamoto gani. Hayo nimetaja tu machache. Sijui unapitia changamoto gani. Sijui unapitia msiba gani katika maisha yako, ila Yesu leo yupo kwa ajili yako. Anataka kutangazie kuwa binti yangu, kijana wangu, kwa imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani na msiba wako usiwepo tena. Kwa hiyo nataka nizungumze na mtu ambaye anataka kuachana na ule msiba ambao unamsumbua. Kama ni shauku yako, unataka kumgusa Yesu kwa mguso wa imani. Kama ni shauku yako, unataka umguse Yesu abadilishe maisha yako. Labda ni dhambi zimekusonga na kila unapopiga goti kuomba unajikuta unanyanyuka, ile unataka kunyanyuka unadondoka tena kwenye dhambi nyingine, na unachukia, unataka kuiacha. Nataka nizungumze na mtu kama huyo ambaye anataka kuacha dhambi na zimemsumbua katika maisha. Bila shaka ni hitaji letu sote. Sijui kama kuna mtu ameketi mahali hapa hataki kuacha dhambi. Wote tunatamani kuwa watakatifu. Nataka nizungumze na mtu mmoja ambaye anataka kuungana nami kwamba nataka Yesu leo anisaidie katika maisha yangu, ingawa ninaishi katika ulimwengu wa dhambi, basi dhambi ikome katika maisha yangu. Nataka nizungumze na mtu kama huyo. Na hivyo kama ni shauku yako, kama mimi ambavyo ni shauku yangu leo kumgusa Yesu, basi unaweza ukasimama alafu tuimbe wimbo nambari 147, na baada ya hapo tutapata kuomba. Kama ni shauku yako, simama tu kwa miguu yako miwili na imani yako ielekeze kwa Yesu. Na unapoielekeza kwa Yesu imani yako, tunapoimba wimbo 147, imba ukimaanisha Yesu uishi ndani yangu, Yesu utawale ndani yangu, uwe kwangu majibu kwa maswali yote. Mwimbishaji wa nyimbo, karibu.
Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, neno lako tumelisikia leo, ikiwa ni siku ya pekee, siku maalum ya maombi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya kutupatia fursa hii ya kuja kusema nawe. Jina lako litukuzwe. Sisi kama Yairo, sisi kama yule mama aliyekuwa akivuja damu. Yairo alikuwa na mzigo kwa sababu ya mtoto. Baba, yuko mtu hapa katika ibada ya leo, hajaja kwa sababu yake, amekuja kwa sababu ya mtoto wake. Sikia Kilio chake. Hajaja kwa ajili yake, amekuja kwa sababu ya mke wake. Baba, sikia kilio chake. Ibada ya leo na iwe ibada itakayoleta mguso wa pekee katika maisha ya mme wake, maisha ya mke wake, ambaye sasa anamleta mbele zako akitamka jina lake. Yesu, sikia, leta jibu katika maisha ya baba huyu na mama huyu. Inawezekana mke wake amekuwa ni tatizo, mume wake amekuwa ni tatizo, amani imetoweka nyumbani. Yesu, kwa sababu leo tumekuona, kubali tukuguse kwa mguso wa imani. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, inawezekana yupo ambaye anakuja katika ibada ya leo hana tatizo lake binafsi. Inawezekana ni magonjwa, inawezekana ni tatizo la uchumi, inawezekana ni tatizo katika masomo yake, inawezekana ni tatizo katika ukoo wao. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakuja kama tulivyo. Kila anayekuja mbele zako, kama ilivyo ahadi yako, ulisema ya kuwa hautamtupa kamwe. Yesu, tukumbatie. Ikiwa ni shida ya dhambi, Baba, dhambi ikome katika maisha yetu. Mazoea mabaya yakome katika maisha yetu. Ikiwa ni wizi wa zaka na sadaka, Baba, ukome katika maisha yetu. Ikiwa ni kuto kujitoa kwa kazi yako. Wengine hapa ni waimbaji, wamekuwa wakiimba, lakini Baba, wakijichunguza wanaona ya kwamba wamekuwa hawajitoi inavyotakiwa katika mazoezi, hawahudhurii. Baba, wanapokuja mbele zako watangazie msamaha katika ibada ya leo, na mara baada ya maombi haya tuweze kushuhudia kila mmoja akitekeleza wajibu alioukubali na kuitikia mbele zako. Ikiwa ni sisi wachungaji, Baba, tupiganie katika utume na wito mkuu uliotupatia. Wazee wa kanisa, Baba, wapiganie katika wito mkuu uliowaita kuwa wazee, wasimamizi, wale wakuu wa maidara mbalimbali. Baba, kila uliyemuita ukampa jukumu, Baba, ukatoa vipaji, Baba, ninakusihi kwa sababu mchana wa leo tunakuja mbele zako tukiomba msamaha kwa makosa na uzembe tuliofanya. Yesu, huisha wito wako ndani yetu, huisha karama zilizoweka ndani yetu, ili mara baada ya maombi haya kanisa lako lote tuinuke tayari kwa ajili ya kazi yako. Baba, ninaomba kwa ajili ya watu wale ambao wamekuja mbele zako wakikumbuka nadhiri zao na ahadi ambazo wamekuwa wakizitoa mara kwa mara, wanatamani wasaidie kuweza kumaliza na kutimiza ahadi na nadhiri zao. Baba, sikia hata zile ambazo zimetolewa leo, hata zile ambazo zitaendelea kutolewa baada ya baba na mama kurudi nyumbani kwa ajili ya kukiokoa kituo chako kinachoitwa kwa jina lako. Baba, ninaomba kwa ajili ya msamaha kama kuna wakati tulizembea kutegemeza vituo vyako. Baba, kwa hotuba ya leo ya mtumishi wako, kila familia ikakae chini, hata kama wameandika ahadi, wakakae wakaone, je, ina uzito sawasawa na mguso wako, sawasawa na neema yako, sawasawa na baraka zako, na wakiona ni kidogo wajipange, ili siku ya Jumamosi, Baba, tukuze na kukuinua kupitia mali ulizotupatia. Bariki akina mama katika mtaa huu, umewapatia kazi kubwa sana ya kulea watoto wakishikiana waume zao. Baba, ninakusihi wafute machozi pale wanapokuwa wanajisikia wako wapweke. Baba, wafariji pale wanapokata tamaa, wapatie ujasiri Baba kwa kuwapatia majibu ya maombi yao pale wanapokukimbilia wakileta mizigo ya familia. Siku ya leo Baba, ifahamike ya kwamba kila aliyehudhuria leo hajaja kwa mguso wa jumuiya, kwa mguso wa kutaniko, bali tumekuja kila mmoja wetu tukikugusa kwa moyo thabiti. Sikia maombi yetu, Tupatie sawasawa na imani na sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba na kuamini katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu, amen.
Wapenzi watazamaji wetu wa Chagua Ukweli TV pamoja na wageni na washiriki wa kanisa hili la Misufini, hapa ndo tumefikia mwisho wa ibada yetu kwa siku hii ya leo.